Zungumza.
Amenisurprise sana, sikutegemea kama ataniita, lakini ni fundisho kwamba inabidi upitie mambo mengi sana ku make it in life, sababu Harmonize amepitia BSS, alivyokuja pale hakufanya vizuri, na ni kweli hakufanya vizuri, lakini hakuweka chuki. Hiyo tulivyomkataa ilimwekea chachu ya kujibrand zaidi, kujitengeneza zaidi. Kwa hiyo nafikiri watu wote wajifunze kwamba lazima upitie kitu fulani kufikia kitu fulani.
Amesisitiza pale akasema hata mtu akikukataa anakuwa amekusaidia pia, sio lazima ukubaliwe kwenye hilo. Una lipi la kumwambia au una lipi la kusema?
Nasema ukweli kwa sababu gani? Sio kwamba tulimkataa kwamba tunamjua, haitokea kama mshiriki tulikuwa tumjui, lakini hakufanya vizuri. Lakini hiyo ilimpa hamasa ya kutaka kufanya vizuri zaidi, na hiyo inabidi kwa vijana wengine wote kama vile, yani it's like unaweza kuchukulia kama negative, lakini ni positive, ya kutengenezea mazingira ya kujiongeza zaidi. Na ndio maana alituimba kwenye nyimbo yake kusema kwamba Master na Rita wamenitengenezea mazingira ya kujiongeza bidii. Labda asingepitia BSS, labda asingekuwa na bidii kama hiyo. Kwa hiyo ile kuambiwa kwamba no ilimtengenezea bidii ya kuwa who he is now, na analijua hilo, na ndio maana anatupenda, ananipenda, na ndio maana akaniita hapo. Hata sijui.
Pole, umedondosha hadi machozi ya furaha. Kwenye BSS hakuwa mzuri, sasa hivi unaonaje uwezo wake?
Sorry?
Kwenye BSS hakufanya vizuri, lakini sasa hivi unauonaje uwezo wake?
BSS iko hivyo, uwezo wake tunakubali. Sisi wote majaji ni marafiki zake, tunakubaliana. BSS sisi tunasema ukweli, yani tunakwambia ukweli, na sidhani kama tusingemwambia hivyo angekuwa who he is today. Yani ingechukuliwa poa. Sisi hatuna unafiki, either you're good or you're not. Do you understand me? Na hiyo kwamba that, yani yeye mwenyewe aliimba kwamba tumemsaidia kuongeza juhudi, sijui unanielewa hivyo yani. Kwa hiyo yeye ana akili sana kutambua mchango wetu kwake, japokuwa nyinyi mnauona kama negative, kwake yeye anaona kama positive. Tulimpa chachu ya kujiongeza.
Master J alisema kwamba bado aliweka maadhimisho kwamba Harmonize hafanyi vizuri bado hata kama anakubalika katika jamii, lakini yeye haoni uwezo wake. Wewe unalizungumziaje hili kwa upande wa
Sidhani kama unasema ukweli. Harmonize na Master J wanarekodi pamoja, ni marafiki sana, na nyimbo nyingi hamjui kama Harmonize na kama Master J anahusika.
Madam, neno moja kwa vijana wako ambao sasa hivi bado wanawalea, labda kwa hiki alichokifanya Harmonize, chochote cha kujifunza kwao.
Unasema
Neno moja kwa vijana ambao bado uko nao sasa hivi, kina LD na wengine ambao bado wanawalea, tumeona juzi mna nao pale. Kwa hiki alichokifanya Harmonize, neno moja kwa vijana, labda kuna kitu cha kujifunza.
waendelee kupambana. Industry ya muziki sio industry rahisi. It needs a lot of work.
Asanteni jamani.
Mama, mama huyo mama, mama. Make some noise for Madam Rita, by the way. Niliongea mwanzo kwamba this is message for all youth, kwa vijana wenzangu wote. Tusikilizane basi wanangu, tusikilizane basi. Tusikilizane basi. This is a message kwa vijana wenzangu wote. Sio lazima mtu akukusaidia kukuambia yes. Anaweza akakwambia no pia akakusaidia. Madam Rita amenifanya mimi leo nikawa Konde Boy. Pasingekuwa na Madam Konde Boy bila kuwa na Madam Rita, si ndio? I love you so much, mama.
Usikate taratibu tibu, usijepata ajali. Basi sogea karibu tibu, nikudalike kidali. Uno la rahisi alinaga mifupa. Ukienda DRC kuna Fally Ipupa. Simetoka ndo mwambe.